Wakati vita kati ya Israel IDF pamoja na wanamgambo wa Hamas vikizidi kushika kasi huko Gaza, ambapo mauaji yamezidi kuendelea huku Gaza mpaka sasa hivi ikiwa ni kama hamna kinachosimama, kwani majengo zaidi ya 90% yote yameshaweza kuteketezwa. Muda huo huo, Israel ikiwa imezidisha mashambulizi yake huko Lebanon, ambako panakuwa ni kaskazini mwa Israel. Mauaji pia yamezidi kuendelea. Israel imekuwa inalenga makamanda wa Hezbollah, lakini mbali na makamanda wa Hezbollah, mashambulizi hayo yameweza kuua pia wanamgambo wa kawaida wa Hezbollah pamoja pia na raia ambao pengine kwa namna moja ama nyingine wanakuwa katika maeneo yale ambayo Israel inakuwa imefanya shambulizi, ambapo mashambulizi mengi ya Israel yamekuwa yanafanyika kwa kupitia anga, kwa hasa zaidi kwa ndege zao zile za kivita kama vile F-16 na ndege nyingine nyingi ambazo wanazo, ambazo moja kwa moja wanakuwa na makombora ambayo zimebeba. Makombora hayo yanakuwa yanashambuliwa kulenga shabaha mbalimbali ambazo zimekuwa ziko nchini Lebanon. Kama hivyo, hali imekuwa mbaya sana Lebanon, mauaji yakiwa yamesababishwa kwa kiasi kikubwa na mashambulizi hayo yamekuwa yakiendelea kwa takribani wiki sasa. Jambo kubwa pia ni kwamba huko huko wa Yemen Wahouthi wamethibitisha kwamba walifanya shambulizi la kombora kulenga Tel Aviv, lakini pia walifanya pia shambulizi la drone ambao lililenga pia Israel, ambapo tayari majeshi ya Israel yamesema kwamba yamethibitisha kwamba kweli kuna kombora ambao liliweza kushambuliwa kuja kwao Ijumaa ya wiki hii, na kombora hilo waliweza kulizuia kwa kutumia mfumo wao kujilinda na anga wa R3, huku pia hata hiyo drone wakisema pia waliweza kuizuia. Taarifa hii pia ambayo Israel wameithibitisha kwa upande wa Wahuthi wenyewe, aliyeitoa si mwingine bali ni msemaji wa jeshi lao ambaye anajulikana kwa jina la Yahya Saree. Yeye anasema wataendeleza mashambulizi haya kuelekea Israel mpaka pale Israel itakapoacha kufanya mashambulizi au itakapositisha mpango wake wa mashambulizi au mpango wake wa vita kuelekea nchini Lebanon, ambako kama nilivyotangulia kusema kwamba Israel kwa muda wa takribani wiki sasa, mara baada tu ya ile shambulizi la pagers ama vilongalonga, vile vifaa vya mawasiliano ambao ndo walisema mpango wao wa kwanza, huo ndo ulikuwa mpango wao wa kwanza, wakaja kwenye mpango wao wa pili ambao ndo huu sasa wa kuishambulia Lebanon, ambapo kwanza wamekuwa wanashambulia kwa zile ndege za kivita, wakishambulia zaidi wakilenga shabaha mbalimbali ndani ya Lebanon, wakilenga maghala ya silaha, wakilenga makamanda mbalimbali wa Hezbollah, ambapo wengi wameshauliwa sasa hivi, makumi ya makamanda hao wameshauliwa. Lakini hili kubwa, hili la kombora hili la ballistic ambalo limeweza kushambuliwa na hawa Wahuthi limeweza kujenga vichwa vya habari mbalimbali. Lakini mbali na hivyo pia inakumbukwa kwamba Wahuthi siku kadhaa zilizopita waliweza kushambulia kombora ambao liliweza kuvuka mifumo ya ulinzi ya anga ya Israel na kuweza kulipuka likiwa angani, likilipuka lenyewe, na hiyo ikawa imeonekana kama ni hatua kubwa sana kwa upande wa Wahuthi wao, na huku wao wakisema kwamba kombora lile lilikuwa ni hypersonic, japokuwa baadaye Israel wenyewe wanasema kombora lile halikuzuiliwa na mifumo yao ya anga, bali lilipuka jenyewe, na wenyewe wakasema kwamba sio hypersonic. Kwa hiyo hiyo ndio imekuwa habari kubwa huko Mashariki ya Kati, wakati hali ya utengemao ni mbaya sana, kwa sababu vita vikubwa vinaonekana vinaweza vikawa vimetoka kule Gaza na sasa vinahamia huko kaskazini mwa Israel, ama tunaweza tukasema huko kusini mwa Lebanon, nchi ambayo ndiyo inakaliwa kwa kiasi kikubwa na jeshi la Hezbollah ambalo kwa miaka mingi sasa limekuwa likipingana ama likiwa kwenye mgogoro na nchi au majeshi ya IDF ambayo yako chini ya Israel.
CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.